Asanta, maridadi kama kabisa, hivyo ndio kulivyo sasa. Katika sebule hii leo naungana na wawili ambao ni wanoma tena zaidi katika masuala ya utangazaji ambayo namuona kwa sasa anakwenda kwa jina Donald Openda. Openda si mgeni katika televisheni, si mgeni katika masuala ya redio. Yeye ni mtu ambaye amekuwa akitangaza, vile vile ni mwandishi katika mitandao, vile vile anachapisha video katika mitandao, mingi zake zikiwa ni za kukufurahisha na kukuchekesha, vile vile kukuhamasisha na kukufurahisha. Pia ni mchezaji filamu na mambo kama yale atakuwa akitusaidia kudadavua. Upande mwingine niko naye Wycliffe Ombachi. Ombachi naye ni mtu ambaye amebobea katika maswala ya redio. Kufikia sasa bado ni mtangazaji wa redio hapa nchini na pia amebobea katika kile ambacho kinajulikana kwa ung'eng'e kama kuwa voice artist. Voice artist kwa Kiswahili anaitwaje? Voice over artist, msanii wa sauti itakuwa ni kutohoa tu, lakini wacha tu niseme hakuna neno mwafaka la voice over artist, lakini ukisema msanii wa sauti itakuwa tamu tena zaidi. Utakuwa kitusaidia kudadavua tujue kunani haki, uhuru na pia uadilifu. Sisi kama wanahabari tunakuwa waadilifu, lakini wacha nisiongee sana. Tutaanza kwako nawe Wycliffe, upate kusalimia mtazamaji na kujipigia debe kiasi angalau tukujue.
Shukran OJWANGMARIAM, Senior Lieutenant One. Kwa kuwa nimefurahi kwanza kwa kuwa umenihost katika show yenu ya leo KUTV. Nimekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta University kwa muda mrefu.
Shika kipaza sauti tu vizuri, je sauti isipotee sana.
Shukran sana kwa kunihost leo katika show yenu ya KUTV. Ilimradi nimekuwa mwanafunzi katika chuo hiki cha KU, lakini nitakushangaza kwa kuwa sijawahi fika huko. Sijawahi fika katika runinga ya KUTV. Nimekuwa kule kule redioni pale, kule Twin Towers. Huko ndo nimekuwa nikifanya mambo yangu pale katika sanaa ya redio. Lakini nimeshukuru sana kwa kuwa at least leo nimepata ule wasiwa wa kufika KUTV.
Asante, karibu.
Shukran.
Asante. Kila wakati tukipata nafasi tunakukaribisha hapa ni nyumbani. Vile vile niko naye Nyachio mwenyewe Donald Openda. Salimia mtazamaji.
Asante sana, asante sana OJWANG kwa kuwa na mimi siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Donald Openda, ama jina la usanii naitwa Christantus Nyachio. Pale kwenye mitandao unaweza kunipata katika mtandao wote, Facebook unaweza nipata, unaweza nipata kwenye Instagram, unaweza nipata pia kwenye YouTube. Jina ni Christantus Nyachio. Mimi nimekuwa katika dunia hii ya wanahabari katika muda wa miaka kama 7 hivi. Nilianza huku Kenyatta University kama mtangazaji wa redio, na vile vile tulikuwa na kipindi huku huku, nikaweza kwenda kule nje nikafanya vipindi kama vile The Real Housewives of Kawangware ambayo ilikuwa kwingine kule pale, siwezi sema sahi, lakini mnajua ilikuwa wapi, na pia niliweza kufanya hapa kule news. Siku ya leo nashukuru sana kuwa hapa na natumai nitarudi huku tena na tena tukiendelea kujadili masuala ambayo yanakita mizizi.
Natumai itakuwa tamu tena zaidi.
Asante.
Nasema asante na shukran kwa kukubali mwaliko wetu. Tukiingia moja kwa moja katika masuala ambayo yametuleta hapa sebuleni siku ya leo. Kuna haki za kibinadamu. Moja ya haki za kibinadamu ni kwamba lazima kila mtu awe na haki ya kujieleza.
Kabisa.
Ikifikia hapo, wanahabari wanakuwa na jukumu la kuwaeleza hawa watu ama hawa binadamu. Wanahabari wanapokosa huu uhuru wa kueleza, je, tunakiuka haki za hawa binadamu?
Kabisa tunakiuka haki, manake kama hauna haki ya kujieleza, kwamba wewe unakaa ni kama wewe ni mfungwa, wewe ni mtu ambaye hauna haki zote za kibinadamu, huwezi sema kile ambacho kinakuuma, kama vile kama mtu amekuumiza, huwezi ongea. Kama unahisi ya kwamba unafaa kuambia mtu kitu ama unafaa kupatiana habari fulani, hauwezi fanya hivyo. Kwa hivyo wanahabari ambao wako na kipaumbele kueleza watu kile ambacho kinatendeka katika nyanja mbalimbali, ukiwaweka chini, ukiwafungia hivi kwamba hawana uhuru, utakuwa umekosea sana na utakuwa umekazia pia. Yani itakuwa ni kana kwamba tuko katika mahali ambapo ni gereza fulani. Ni gereza fulani, kwa sababu utakuwa unawaambia wafanye hivi, fanye hivi, na mwanahabari wacha afanye kazi yake, manake hatuchagui habari.
Kagereza tu kadogo.
Unaona, habari nzuri, habari mbaya, zote ni habari.
Ukweli. Zote tunawajuza.
Tunawajuza.
Ombachi, mtazamo wako hapa ambapo watu wanahabari wanakosa haki ama uhuru wao, inamaanisha kwamba hata hawa wengine binadamu wanakosa haki ya kujieleza.
Sure. Tukiangalia katika katiba kuna ule uwazi na uhuru wa kuongea.
Sasa ikifika mahali ambapo unapata mtu amenyimwa ule uhuru wake wa kujieleza, kwa kuwa sisi kama wananchi tuko na ule uhuru wa kupewa habari, na bila habari hatutajua nini kinaendelea katika dunia, katika nchi nzima.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ukipata maybe umefinya ule mwanahabari pale chini, hana ile sauti ya kutupa ile habari, Kenya itaweza kusonga mbele.
Mhm. Mhm.
Vitu vitaenda segemnege, mambo yatakuwa yani itakuwa tu ni shida tupu. Wewe imagine vile corona ilikuja nchini Kenya. Kama nyinyi hamkukuwa kwenye mwendo msingi wa kutueleza kwamba kuna corona, sanitize, va vile maski, saizi watu ngapi wangekuwa wamekufa?
Mhm. Mhm. Wengi.
Tunapata kwamba wanahabari wanafaa kuwa kipaumbele kwa kuwa hao ndio wameshikilia mtazamo na ule mtiririko wa nchi ya Kenya kama taifa kabisa.
Mhm. Na kupata vizuri tena zaidi Ombachi, na ni mambo ambayo yanasisimua hadi kila mtu hadi akiyaongea. Lakini kwa muda mrefu tumekuwa tukiongea haki za wanahabari, uhuru wa wanahabari. Ni nini washikadau hawafanye? Mbona kila mwaka, kila kuchao tunaongelelea wanahabari wapewe uhuru wao? Ni nini washikadau hawafanyi ama ni nini wanafaa kufanya? Nianze nawe Openda.
Kile ambacho tunaweza sema kwa sasa jinsi ambavyo tunaelekea katika enzi za mitandao, maanake zile enzi za zamani uhuru wa wanahabari ulikuwa umekanyagiwa chini sana, na shida ni jinsi ambavyo nchi imetengenezwa na jinsi ambavyo naweza sema kitu inaitwa systems, yani miundo msingi, jinsi ambavyo zinafanya kazi. Hiyo ndio inaweza kuwa ya kwamba ni shida, kwa vile unaweza pata ya kwamba wewe uko na hadithi, yani uko na story ambayo inaweza kuwa ukiweka kule nje inaweza kuwa inaweka mheshimiwa fulani mahali pabaya, ama inaweka mkuu wa shule fulani ama kitu kama organization fulani kwenye shida. Sasa Kenya ambayo tumezoea siku ya leo ni ya kwamba kama unajua watu sana sana kama wewe ndi uko juu na mwanahabari hajui watu, unaweza pata ya kwamba hii ni story ambayo inaweza saidia sana kule nje na kuhamasisha watu kuhusu vitu vingi, lakini sasa kwa sababu ya jinsi ambavyo vitu vilivyo, hauwezi weka hii story hewani. Manake kuna vitu ambavyo unaweza sema ni it is a matter of national interest.
Mhm.
Yani unaweza iweka pale upate ya kwamba kulingana na jinsi ambavyo sheria inasema wewe uko katika makosa.
Mhm.
Unaelewa? Si ati washikadau hawafanyi kitu, ni kitu ambayo naweza ita process ya kuendelea. Yaani mahali ambapo tulikuwa jana hatuwezi kuwa hapo leo, na mahali penye tuko leo hatuwezi kuwa hapo kesho.
Muda unabadilika, nyakati zinabadilika.
Muda unaendelea kubadilika sana sana kwa wakati huu wa mtandao.
Mhm.
Manake usipo regulate, usipoweka kidhibiti pale katika vitu ambavyo vinawekwa huku nje, hata utakuwa unapata habari ambazo si za kweli.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Utakuwa unashtukia ambao stesheni kama hii ambayo inajulikana iko na kitu tunaita credibility, watu inaanza kwenda segemnege.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba si ati washikadau hawafanyi kitu, ni katika enzi za kubadilika, na hatuwezi sema ambapo tumefika mahali ambapo tunafaa kuwa, lakini tunaelekea huko.
Mhm. Mahali tumefika karibu kila mtu anakuwa ni mwanahabari.
Kila mtu ni mwanahabari.
Ombachi, wewe kwa maoni yako, mshikadau wa serikali inafanya nini kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata haki zao ama wanapata uhuru wao kama wanahabari?
Shukran sana. Mi ukiniuliza swali kama hilo, kwa mara mingi mi nitapenda kuangalia katiba ya Kenya. Ndio tunaposoma katika ile katiba yetu, ndio wanahabari wamepewa zile rights mingi kabisa.
Mhm.
Lakini changamoto ni kwamba hizi kanuni na sheria zinafuatwa kweli?
Mhm.
Tunapoangalia Kenya imerangiwa nambari 102 kati ya wale 180 katika dunia nzima.
Mhm. Mhm.
Kwa nini? Hebu jiulize kwa nini? Kwa kuwa si ati Kenya hatuna wanahabari ambao hawajasoma.
Mhm.
Wamesoma kabisa, wamehitimu, wako na shahada, wako na shahada zile kuu, lakini kuna yale mambo ambayo bado hayajatekelezwa katika nchi ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Ndio tuna kanuni, tuna sheria, lakini bado kuna ule msisitizo hujawekwa na katiba na wale ambao wanashughulikia katika kufululiza katiba ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Kama kwa mfano, acha tuangalie, kuna ule ripota wa DW ambaye alikuwa amekuja nchini Kenya.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na cover story ya DW, lakini kuna ule mshike mshike ambao ulitokea, ikapatikana ni kwamba alitupiwa vile vitoa machozi, vitu kama vile.
Mhm.
Kwa nini afanyiwe kitu kama ile?
Mhm.
Kwa kuwa alikuwa na ripoti. Kumaanisha ni kuwa kuna vile vitu ambavyo labda serikali yetu ina ule unahisi kwamba haivifai kuwa kuonyeshana katika Umati.
Mhm.
So tuwape wanahabari uwazi, tuwape ule uwazi, watuletee habari, kwa kuwa habari ni tamu ikitoka kwenye source, kwa lugha ya Kiingereza. Ule uadilifu, yani straight from the source. Hivyo tunaweza sema.
Ukweli kabisa mtazamaji, nakuambia bado kunaendelea kupamba moto, mjadala ndo huo unashika ndani ya sebule. Niko naye Donald Openda, ukipenda unamuita Nyachio, vile vile niko naye Wycliffe Ombachi, ukipenda unamuita Obey ama Gucci Boy. Lakini sasa hayo ni maoni yao. Pale mtaani tulikuwa tumetembea na tukapata maoni ya Wakenya kuhusiana na swala nzima la huu wanahabari, swala nzima la uhuru wa wanahabari, swala nzima la uadilifu wa wanahabari. Hebu tazama.
Katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, ambapo katika makala ya TBT tunaangazia mada kuu kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari na changamoto wanahabari hupitia hususan wanapotekeleza majukumu yao. Pembeni mwangu nina baadhi ya wakazi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta ambao wako tayari kutupa hisia zao tindeti kuhusiana na mada yetu kuu. Labda uanze kwa kutuambia jina lako, halafu tupe maoni yako kuhusiana na mada yetu.
Naam, kwa majina naitwa Harrison Katana. Mimi ni mkazi wa haya maeneo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. So kuhusiana na swala ambalo kaka ameniuliza, ukiangalia wakati huu vyombo vya habari vinao uhuru wa kupeana habari ukilinganisha na awali hapo kitambo ambapo kulikuwa na changamoto sana walikuwa wanapitia.
Kuzungumzia changamoto ya ambao wanahabari wanapitia, unaweza pata kuna wanahabari wengine wanalipwa malipo duni, na hivyo wakipata nafasi ya kuhongwa wanakubali, basi hivyo wanapeana habari ambayo ni fake ama wanaegemea upande mmoja.
For me, I'm Kimani Sylvia, and I think that freedom has not been specialized among the journalists. This is because when journalists come across a story, the real life story, how it is, sometimes they get paid off to kill the story, or either they get paid off to twist the story in a way that it favors the most powerful people. So I don't think how we receive the message from media is how they actually get that message. And also it can be due to the fact that journalists are underpaid. So when they get a chance to get more money, they definitely take that chance.
Kwa majina naitwa Esther Akinyi. Mimi ni mwanafunzi wa Kenyatta University. Kwa maoni yangu naona ya kwamba yes, the media is trying, but kuna a lot of factors that come into play to hinder them from achieving or passing across the message that they wanted to. Kama like for example, kunaweza kuwa na political influence. So if a journalist wants to present something that is not politically favorable, inawaeka like their life itakuwa at risk and such things. So inaweza hinder them from covering such sensitive topics. Yeah.
Thank you so much, Akinyi.
Thank you.
Sidhani wako na uhuru ile ya kujiexpress as much juu hawapeani news according to venye wamezipata sometimes. Okay, the news the public hupata, it's not the same wanapata. Like kuna alterations maybe juu news inahusu mse fulani, maybe ni powerful, so hakuna venye ata reporter atapeana news ita tarnish jina ya mse famous ama powerful.
Jina naitwa Monica, mwanafunzi katika chuo.
Naam, ni baadhi ya maoni ya wale ambao wako pale mtaani ambao tulikuwa tunawauliza wanaona kama uhuru wa wanahabari na uadilifu upo ama hauko. Akiwa pale katika mtaa mwenyewe anajulikana kama Elias Ombogo, ni mwanaripota wetu hodari tena zaidi. Tutakuwa tukiendelea na maoni kama hayo, lakini kwanza ningetaka nirejee hapa sebuleni, niongee na hawa magwiji wangu. Nitaanza kwako wewe Openda.
Wanahabari wanarushwa kwa rushwa sana ama wanahongwa sana, ama mtazamo wako ni upi? Unaona kama wanahabari wanahongwa na habari zinakosa kuwa zile ambazo ziko kwenye ground? Wanasema kwenye ground vitu ni tofauti. Unaona kama vitu vinakuwa tofauti kwa sababu ya mambo kama ya rushwa?
Kile kitu ambacho naweza sema ni si sema kwamba wanahabari wako na mali ama pesa jinsi ambavyo inafaa, ama kazi ambayo wanafanya haipelekani na mshahara ambao wanapata. Maanake utapata ni kama 1% tu ya wanahabari ambao wako humu nchini, wale ambao wanajulikana sana ndio wanapata jinsi ambavyo wanafaa. Hao wengine wako katika ile mahali ambapo tunaweza sema wana struggle, yani wanasumbuka sana. Kwa hivyo ukiweza pata mahali ambapo utapata shilingi ama shilingi 2 ambayo haukuwa nayo mbeleni, watu huenda katika njia hiyo. Na njia nyingine pia unaweza pata ya kwamba kuna kitu inaitwa interest. Unaweza pata ya kwamba kuna habari ambayo ni moto moto kweli, habari ambayo itabadilisha vitu, lakini kwa sababu utapata ya kwamba ile interest ya mwanahabari, kuna mtu ambaye alimuweka mfukoni mahali, ama kuna pesa ambayo alikula, ama akiongea juu ya hii habari kazi yake kwisha, itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha.
So unapata ya kwamba hata kama uko na habari ambayo ni nzito pale, pia unaweza pata ya kwamba ni habari ambayo ni risky news. Unaweza pata ni habari ambayo ina involve watu kuenda mahali ambapo kuna action, tuseme kuna mambo ambayo hayafai, kuna violence pale, kuna vitu ambavyo vinaendelea vingi. So unapata mtu anasema ya kwamba kuliko mimi niende pale, afadhali nikae hapa ama nikae mbali, nile pesa zangu, ama nijiweke tu vizuri, manake nitulie tu, manake ni Nairobi.
Utulie tu. Ni Nairobi.
Bado itabidi tumetafuta nauli, tumetafuta ada, kodi ya nyumba, tumetafuta, lazima si kila siku ule sukuma, uelewa kwamba lakini kama system ingekuwa inaweza fanya ya kwamba kila mwanahabari ako na pesa zake za kutosha, hivi kwamba hata ukikuja kunipatia hongo, mimi nakuuliza hii hongo unataka nifanyie nini?
Ukweli, ukweli.
Hii hongo ni kidogo, yani ama si ati hongo ni kidogo, yani unatoa tu hii thresh, yani hii shida ya mtu.
Inafanya Ni kama vile unasikiaga ndo watu wafunge mikanda kwenye gari wanaekewa inaitwa fine, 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 fine kubwa ya kiwango cha juu ndo ufunge mikanda bas.
Fine. Unawekewa hivi kwamba ukikumbuka ile fine, ukipatikana, hata wewe mwenyewe unapata umefunga mkanda wewe mwenyewe.
Inakuwa ni sawia sasa, mwanahabari kama anapewa hongo, unamwambia leta milioni 5, pesa ambazo unajua zitamuuma yule, na jambo kama lile litatusaidia.
Zitamuuma sana.
Haya basi, kulingana na vile ambavyo nimesoma na vile ambavyo nimefahamu na vile ambavyo mimi kama mwanahabari nimeishi kujua ni kuwa mwanahabari anafaa kuwa mtu mkakamavu, anafaa kuwa mtu mkweli. Je, Ombachi, ili swala la hongo na kutoa pesa kidogo kidogo unafanya unaona kama linafanya mwanahabari akuwe mtu si wa kweli, akuwe mtu wa udanganyifu na habari ambazo anapeana zinakuwa ni uongo mtupu?
Shukran sana Ojwang. Kwa maoni yangu ni kwamba wanahabari wanafaa kupewa kipaumbele katika wadau ambao wanalipwa mishahara ya juu zaidi. Nimekuwa nikiwatazama runinga ya KUTV before niingie katika studio zenu, na kuna ile story ulikuwa una cover ambapo Kisumu unapata visa vya COVID vimeenda juu zaidi. Lakini utapata nyinyi wanahabari bado mko katika kipao cha mbele kwenda pale lile eneo, ili mradi kuna visa au hakuna, mkatuletea zile mambo yanavyotokea, yani mtiririko ule wa habari, bila kujali kwamba mtapata ama mtapata, kama mmepewa chanjo ama mjapewa. So ukiangalia visa kama hivyo unapata kwamba wanahabari ukichukulia na ile mshahara ambao wanalipwa na ule ambao mtu atakuja naongo akwambia hapana, usiongelee kitu fulani, kuja ongelea kitu fulani. So ule uadilifu unapata kupotea. Kwa maoni yangu ni kwamba serikali inafaa kufanya jambo katika hilo aspect la mishahara ya wanahabari, waongezewe kitu, kwa kuwa kama mshahara utakuwa ule, kwa kuwa mnasafiri sana, mnatoka nchi moja mna sehemu nyingine, mnafanya shughuli mingi, mna kusimama kuangalia runinga, kuangalia lights na inachukua a lot of courage. Si kila mtu, si mwananchi wa kawaida anaweza kaa pale na kuwaletea mambo yanavyoibuka.
Inachukua.
So kwa maoni yangu mimi kama Ombachi Wycliffe ninahisi kwamba Serikali inafaa kufanya jambo. Kuna zile incentives mnafaa kupewa, zile risk allowance mnafaa kuongezewa, kwa kuwa nyinyi ndio mnatufahamisha kabisa tunafaa kufanya hivi, nchi ya Kenya iko hivi, kitu fulani kimetokea, na heko kwa tunashukuru sana. Heko kongole.
Sadakta sana Ombachi. Unanikumbusha kwamba katika tarehe 3 mwezi Mei mwaka huu, siku ya kuadhimisha uhuru wa wanahabari, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alisema kwamba media houses wapate kuwalipa wanaripota wao vizuri, alafu ndo wapate kuongelelea uadilifu na mambo kama yale. Kwa hivyo wanafaa waongezee, bei ya mkate inapanda, kwa hivyo waongezewe kitu. Ningetaka sasa kabla tujarudi hapo kwa nani anashughulikia maslahi ya wanahabari ama nani anafaa kushughulikia, ningetaka tuongelelee watu ambao kwa kimombo wanajulikana kama bloggers, watu ambao huchapisha habari katika mitandao ya kijamii sana sana. Je, watu hawa wamefanya taaluma hii ya wanahabari iende chini kwa sababu Wakenya wanasema uongo ni mwingi katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya hawa ambao wanajulikana kama bloggers. Sijui maoni yako Openda ni yepi, na sijui unaona tunawezaje kudhibiti hawa bloggers, watu ambao wanachapisha mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba tuko katika enzi za mitandao na mtandao wa kijamii. Kitu ambacho kimeletwa na mtandao sana sana ni kitu naweza ita udaku. Na kuna tofauti kati ya udaku na habari, yani habari za kuaminika. Udaku waweza toka kutoka mahali popote hivi kwamba, na udaku uko na utamu fulani. Udaku ni kitu ambacho siwezi tarajia wewe kama Ojwang katika KUTV kuja hapa umevaa suti yako vizuri alafu nilete udaku.
Ulete udaku.
Unaelewa? Udaku unaipata kutoka sehemu fulani hivi. Yaani udaku naweza sema ni kama dawa ya kulevya. Yaani ni kitu ambacho unaenda unaitafuta kutoka sehemu penye mahali fulani tu hivi. Na ukiipata kutoka huko, aidha yaweza kuwa yaharibia mtu jina, ama ya kuambia vitu ambavyo haufai kujua kwa kawaida, ama pia unaweza pata ya kwamba huyu blogger ambaye yuko hapo anaifanya kwa sababu ya kutafuta umaarufu, kitu ambacho tunaita clout chasing kwa kimombo. Yaani mtu anajua tu vizuri ya kwamba naweza andika kuhusu jinsi ambavyo leo jua imewaka vizuri, serikali yafanya kazi, wanahabari tunafaa kuongezewa, lakini umechagua kumchimba mtu fulani ama kuchimba serikali ama maybe organization, institution fulani hivi kwamba watu wanajua habari hii huwezi ipata mahali popote isipokuwa
Mahali pamoja.
mahali pamoja. Kusema kweli imeweza kufanya kitu tunaweza sema ya kwamba inaitwa watering down the profession. Manake siku hizi ni katika hii siku ya mitandao ya kijamii, watu wanapenda kuenda mahali fulani, maybe kwa mtu fulani, na si ati wanaenda huko kwa sababu ya habari. Manake habari unaipata kutoka kwa hizi media houses zote.
Media house.
Unaenda unapata, unajua leo nikiangalia KUTV nitaambiwa juu ya kitu fulani, nikienda hapa nitaambiwa juu ya kitu fulani, nikienda hapa nitaambiwa juu ya kitu fulani. Lakini hii habari ambayo nitapata kutoka kwa huyu blogger siwezi pata mahali pengine.
Utapata tu hapo.
Utapata tu papo hapo, na ukipata kwingine watajua tu umeiba kutoka kwa fulani.
Kwa fulani.
Na siku hizi imefanya kwamba watu wanaogopa. Unaogopa kutokea kwa mtu fulani kwa mtandao, maanake ukitokea hapo yaweza kuwa hata kazi yako imekwisha.
Utaumia. Wacha nitarejea kwako Openda. Ningependa kwanza niongee na Ombachi, wewe utuelezee, alafu ndio tuingilie hili swala la watu ambao wanasemekana ni watu wa chai, kwa kimombo tea. Huyu ukienda kwake wewe umechoma kama vile ambavyo wanasema mtaani. Hawa wadakuzi Ombachi, hawa bloggers sasa, maoni yako unaona tunaweza kuwadhibiti vipi ili watupatie mambo ambayo ni ya ukweli? Kuna zile mikakati ama ile mikakati ya nikidanganya nitapelekwa hapa, kwa sababu ni kama huwa hawaogopi, watakupa udaku. Na baadhi ya habari ambazo wanaweka ndo bado ambazo ziko, lakini jinsi ambavyo wanapeana ndo inakuwa ni uongo. Sijui unaona vipi tunaweza kuwadhibiti?
Shukrani sana Ojwang. Ili kukueleza tu, mi nahisi kwamba 90% ya kile ambacho kila mtu anafanya katika nchi ama dunia yote nzima ni kwa sababu ya mihela. Huyu blogger pale ataamka leo aseme da, nitacover story fulani, ni post mali, alafu maybe kuna ile mihela ninajaribu kupata.
Ukweli.
So kama haizi patio mihela, alafu mimi nije Nikuje nikwambia, fanya hivi, hebu tuharibie huyu jamaa jina.
Mhm.
Ukifanya hivyo nitakupa milioni 1, ndio hii pesa taslimu.
Mhm. Mhm.
Wewe ni blogger bado mchochole.
Mhm.
Maisha yamekuwa magumu, uchumi mbaya. So utasema da, hii pesa ndaacha kweli?
Mhm.
Wewe utachukua useme kesi baadaye.
Mhm.
So kwa muoneleo wangu, kama serikali ya Kenya, kwa kuwa kila kitu tunapea serikali, au ndio wenye uwezo, au ndio wenye ule uwezo wa kuunda zile rules na regulations za kukava wanahabari katika nchi ya Kenya.
Mhm. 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 Shike. Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi naonelea ni kwamba wale bloggers wakuwe listed na wakuwa wapewe, wao wanapewa kitu kama mshahara, incentive kidogo, ile ku appreciate kwamba ukifanya jambo fulani katika mwisho wa mwezi utakuwa unapewa mihela fulani, unajua ikuwe ni official.
Mhm. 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 Mhm.
Na mimi kwa mara mwingi huwa nahisi kwamba habari si habari kama hakuna zile evidence kwenye field pale.
Ilitoka sightings reference, huh?
So ya zile reference.
Mhm.
So mimi nahisi kwamba wakati wote ambao unahisi kwamba unataka umati ujue kitu fulani kuhusu eneo fulani, tafadhali zile habari zako hebu ziandamane na zile video, hebu ziandamane na ule ushahidi ambao kweli mimi nitaangalia niseme Openda alikuja ndio akakupiga ngumi, alafu ile video itaroll pale, tutaona wenyewe kweli kitu hichi kilitokea.
Mhm. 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 Mhm.
So kwa maoneleo yangu ni kwamba kwanza serikali iweze kuwazingatia our bloggers ili tuweze kumaliza mambo kama haya ya hongo, kuletea habari za ambazo si za kweli, kwa kuwa wameshalipwa na wanahabari ama
Mhm. Mhm. Kwa hivyo kulingana na wewe Ombachi, ni kwamba mihela inatawala.
hela inabadilisha mkono.
Openda, Kaisari akisaidia hawa mabloggers, hawa watu wa kuchapisha kwenye mitandao, akiingilia kati, unaona kama habari ambazo zitapeanwa zitakuwa ni habari za kuaminika? Unaona kama udaku utapungua?
Kile kitu ambacho naweza sema ni wanahabari wanakuwa wamesomea tajriba yao hivi kwamba kuna vitu kama ethics, kuna vitu ambavyo hufai kufanya, kuna vitu ambavyo unafaa kuzingatia. Hata kama unaleta habari unafaa kuleta both sides of the story.
Mhm.
Si ya kwamba unaenda kutoka source moja hapa, alafu kile ambacho unapata kutoka hapa ndicho unakimbia nacho kabisa, wasema ya kwamba alipigwa akatoka meno, lakini hujui kwa nini huyu jamaa alipigwa.
Mhm.
Kitu ambacho naweza sema, mimi naweza furahi sana ikifika wakati ambapo kama serikali ama taifa ama dunia mahali penye tuko, maanake wakati kama huu blogger hana qualification yoyote, hana tajriba yoyote, ni mtu ambaye ni mtu uko na simu yako, una laptop yako, unajua kuposti pale kwenye mtandao.
Mhm. Bora tu ako na kasimu. Mm. Mm. Mm.
Wewe unaposti, ukishapata wale ambao tunaita mafans wako, yani ukishapata mashabiki, ukishawapata hata mashabiki ndio watakuwa wanakuja wanakuambia, "Hey, leo hujatuwekea chai.
Mm. Mm. Moto.
Leo hujatuwekea chai."
Ehe. Eh.
Sasa kitu ambacho naweza taka kitu naweza penda kifanyike ni hata hawa watu, yani ikuwe ni kana kwamba si ati ukitaka kuwa blogger unajitosa tu kulingoni na unaanza ukienda.
Mhm. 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 Mhm.
Inafaa uwe hata na certification kidogo hivi kwamba tutakwambia kulingana na wewe ambaye wewe ni blogger, hapa nambari 4, section fulani yasema kwamba hufai kufanya hivi, mbona ulifanya hivyo?
Mm. Mm.
Manake kile kitu ambacho mimi najua, hata hawa bloggers wengine ambao wako katika mitandao saa hii na wanatamba kabisa hata kuliko media houses ambazo tunajua hapa saa hii, hawajui media ethics, hawajui vitu kama hizi, hawajui ya kwamba unaweza fanya mtu maisha yake akabadilika, na si akabadilika yakawa mazuri, akawa mabaya kabisa, ukamharibia.
Mhm. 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 Aha. Yakaharibika kwa sababu ya udaku.
Manake unaweza haribia mtu kazi, utamharibia familia hivi kwamba hawezi jionyesha uso wake.
Mm. Mm. Mm.
Na kama kawaida, mwanahabari hafai kufanya hivyo.
Mhm.
Hata kama ni habari, unafaa kuenda usikize kutoka hapa na usikize upande wa pili pia.
Mhm.
Kwa hivyo usiposikiza upande wa pili wala kufuata hizi ethics, unafanya kazi bure. Mimi naomba tu hawa mabloggers ifike wakati ambapo uko na qualification, umesomea kitu fulani na unajua kile ambacho unafanya, hivi kwamba unaweza sema habari hii ni tamu sana, lakini haifai.
Mhm. Mhm. Haifai.
Haifai.
Ili kuongezea tu kidogo, ninahisi kwamba pia hawa bloggers wakishatengeneza zile habari zao ziwe zinapitia katika channel fulani, isikuwe tu wanatengeneza na wanaziposti.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Zinaangaliwa.
Zipitie mahali zikaguliwe, ziseme ziko sawa basi weka.
Mhm. Mhm.
Kwa kuwa usikuwe tu unaamka asubuhi unasema da, mimi ni blogger, unaweka pale.
Mhm.
Kuna zile habari zingine zinaleta mkurugano huku nje na mvutano kabisa.
Mhm. Mhm. Sasa ningetaka tuangalie nani anafaa kuangalia usalama wa wanahabari wanapoenda nchi ambazo sio zao. Kwa mfano, mwaka uliopita mwanahabari Yasin Juma alikuwa ametiwa mbaroni Ethiopia, mahali ambapo alikuwa ameenda kutafuta habari akiwa katika utendakazi wake.
Yeah.
na akawekwa katika korokoro, jela au gereza, mahali ambapo aliambukizwa virusi vya korona kwa sababu ya kuwekwa pamoja na wagonjwa wa korona. Swali kwako Openda, wanahabari ni watu wanafaa kushughulikiwa na nchi yao ama wakienda nchi nyingine wanafaa kushughulikiwa na nchi hiyo katika kupewa usalama? Nikupe mfano mmoja. Watu wa Red Cross ni watu ambao wakienda mahali huwa hawaulizwi, in fact huwa wanasaidiwa. Wanahabari wanafaa kufanyiwa vivyo hivyo, lakini unapata mwanahabari akienda nchi fulani apatwe na shida, anakuwa hakuna mtu wa kumtetea. Nani anafaa kutetea mwanahabari akiwa nchi ambayo sio yake?
Mimi kwanza kabisa mimi huona mwanahabari kama balozi. Hivi kwamba hata ukiangalia wanahabari ambao tumekuwa nao Kenya, wakubwa magwiji ambao wamefanya kazi kule nje, ni watu ambao tunajivunia sana. Manake akisema kitu utasikiza. Yaani huwezi linganisha mwanahabari ambaye ako na tajriba, kama tuseme ametoka huku nchini ameenda akafanya kazi katika media houses zile kubwa huko nje, ama amejitengenezea jina kabisa. Hawezi mlinganisha na mtu yoyote pale kule nje akisema ya kwamba oh, kitu kama hichi na hichi kimefanyika.
Ukweli.
Kitu ya pili ni inafaa ikuwe kitu ambayo tunaita collaborative effort. Utanisamehe kidogo kwa kutumia kizungu sana, maanake Kiswahili sio mdomo wangu mzuri.
Tunaelewa.
Inafaa ikuwe ni collaborative effort, maanake saa zingine unajua pia mwanahabari huwa undercover. Unaweza pata ya kwamba ile hadithi ambayo umeenda kutafuta labda kule Ethiopia, labda wapi, ni kitu ambacho ukienda useme kwa serikali, ninaenda pale kuangalia jinsi ambavyo watu wanauliwa kule Tigray Ethiopia, ni kitu ambacho serikali inaweza sema unaweza kuwa unaharibu diplomatic ties kati ya Kenya na taifa kama lile. So mimi nasema ya kwamba inafaa ikuwe ni kitu inaitwa collaborative effort kutoka kwa ile media house ambayo unatoka, hivi kwamba si ati wewe kama Ojwang umetumwa kutoka hapa umeenda Mombasa pale unaripotia NTV, unaripotia KUTV, alafu unafika huko unapata ya kwamba kukienda vibaya uko peke yako, hauna mtu.
Lakini hakuna mtu anakusaidia.
Hakuna mtu anakusaidia. Tunaanza kuomba, oh, tunaomba
Kwa hivyo inafaa kuwa ni hiyo media house inawalinda wao na nchi pia.
Yeah. Yeah.
Na je, hii nchi ambayo uko ina jukumu lolote la kulinda? Ukumbuke tumesema kwamba mwanahabari ni kama balozi. Hii nchi ulio ina jukumu gani katika kuhakikisha usalama wako?
Nchi ambayo unaishi ina jukumu, manake kwanza kabisa wewe ni mtu ambaye tunaita citizen. Wewe ni mwananchi, wewe ni citizen wa hiyo nchi, na kila citizen ako na right yake. Yeah? Na wewe kama citizen, hata usipokuwa mwanahabari, ukitoka hapa uende Saudia, uende wapi, kitu kibaki kufanyikie, serikali yako iko na jukumu lake kukulinda. Manake wewe ukiulizwa wewe unatoka wapi, unasema mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya.
Sasa tukianzia hapo kama ile kitu tunaita basic right, tukiendelea kuzidi kama mwanahabari, mwanahabari ni balozi. Mwanahabari ukienda mahali unaenda kutafuta kitu ambacho kikuja uonyeshe watu, watu wataweza kusikia na waelewa kwamba hichi ndicho kitu ambacho kinafanyika katika nchi fulani. Sasa
Ombachi, wewe ni balozi, wewe ni mwanahabari, maoni yako ni yepi unapofika pale Saudia?
Yes.
Saudia ina jukumu lipi kuhakikisha kwamba usalama wako upo ama unaangaliwa, wewe kama mwanahabari?
Shukran sana. Kama Openda aliposema kwamba inafaa ikuwe mutual effort ya zile taifa mbili. Lakini kwa kila nchi kuna ubalozi. Hapo ndio ubalozi unaingilia. Mimi kama Mkenya nimeenda pale United States of America, pale Marekani. Ni jukumu, nikishafika Marekani, ni jukumu la ubalozi wangu wa Kenya kufacilitate kila kitu nitakayokuwa nafanya pale. Niko sawa. Haki yangu niko sawa, usalama wangu uko sawa, nimekula vizuri, nimevaa vizuri, nimezungushwa vizuri. Kwa kuwa kuna unajua mwanahabari aliposema ni kama undercover. Mwanahabari ni kama undercover kabisa. Kuna yale mambo ambayo hata wao hawafai kujua. Yaani inakuwa ni kama ni exclusive. So tukisema kwamba liwe like ni hilo taifa pia linakufuatilia, lijue wafanya nini, ninashuku kwamba ule uwazi wa wanahabari hautakuwa umetokeleza pale. Kwa kuwa maybe kwa kuwa tunachunguza hilo taifa, kuna yale mambo utapata kwamba utahisi ni kwamba unayaficha, utayashika ili usichome picha.
Ukweli.
Unaona? So mi nahisi kwamba ubalozi wa Kenya ama ubalozi wa taifa ambalo huko unafaa kukushikilia na kuhakikisha kwamba uwe Ile habari unatafuta, ama hata kama uko chini ya maji ama kwenye mawingu kabisa.
Hata kama uko chini ya maji, kile ambacho kinajulikana kama undercover. Tuingie katika hilo swala la kuwa undercover ama chini ya maji. Jumatatu baraza la utangazaji na wanahabari walitoa barua rasmi ya kusema kuhusiana na swala ambalo lilifanyika upande wa magharibi mwa nchi ambako mwanahabari mtangazaji wa redio aliweza kuuzwa kwa mihela 3,000. Inakuwa kulingana na vile mida inabadilika. Kuna wakati Judas aliweza kumuuza mwenzake Yesu kwa zilikuwa 30.
30 tu.
Saizi zimepanda zimekuwa ni 3,000.
3,000.
Tunaelewa bei ya mafuta imepanda, bei ya mikate imepanda. Kwa nini msimu kama huu wa kisiasa unapata wewe ni mwanahabari unamla mwenzako? Kunaendaje Openda?
Kwanza kabisa naweza sema ya kwamba hii ni kitu inaweza letwa na ubinafsi, hivi kwamba hautaki mwenzako, na unaweza kuwa ya kwamba unaelewa kwamba habari kama hii ambayo huyu rafiki yako ama mwenzako amechapisha ni kitu ambacho kikienda kule nje kitamchomea mtu fulani, na huyu jamaa anajua, tuseme ni mwanasiasa fulani ama jamaa fulani mbabe kabisa. Huyu jamaa, wacha nikwambie, sio huyu mwanahabari. Huyu mwanahabari alikuwa tu anafanya kazi yake.
Ukweli.
Huyu mwingine akakaa mahali akasikia, hii habari ikienda nje itakuwa mbaya, itachoma kama vile tulisema.
Itakuwa kubwa. Itachoma.
Sasa hichi kitu si shida ati hii ni shida ya kibinafsi. Maanake kuna watu ambao hawataki watu waendelee. Kama watu wangekuwa wanataka watu waendelee, hawangekuwa wanafanya kitu kama hiyo. Na pia ni kitu ambacho kinatoka kutoka upande zote mbili. Hivi kwamba mimi nikija nikwambia kwamba kuna rafiki yangu amechapisha habari fulani na ikienda huko nje itakuwa mbaya, unaweza sema ya kwamba acha ikuwe mbaya, maanake sina kitu ya kuficha. Lakini ikifika mahali ambapo unakaa unasema he, inaweza kuwa mbaya, unipatie 3,000 niambie enda choma huko, ndio hii habari ikija isikuwe habari ya utendeti, isikuwe habari ambayo kwa kizungu tunasema ina hold any water.
Ukweli.
Hii kitu ni ubinafsi na ni mtu kuprotect kile kitu ambacho tunasema kwamba selfish interests zake. Ndio maana hii swala la rushwa na kuuzana na kwenda kichini chini, hivyo ndivyo ambavyo inakuja.
Ombachi ama Gucci Boy, hili swala la kuuzana, swala la kunyonga habari ya mwenzako kwa sababu ya mihela, kwako unaliona vipi?
Nina imani kwamba mwanahabari ambaye amepitia system ya shule kabisa, amepelekwa shule, amesoma, amefundishwa ile process ya kuunda habari, hawezi fanya jambo kama hilo. Na kama atafanya, kuna yale mambo ambayo atakuwa amemfanya kabisa hawezi kufanya. Na hilo jambo ni mihela. Nilikwambia lugha ya Wakenya ambayo tunaielewa kabisa ni pesa.
Ni mihela.
Pesa huwezi taja kitu chochote kwa sentensi ukose kuweka pesa. So hebu tujiulize, kwa nini huyu jamaa akamuuza ule na shilingi 3,000? Kwa nini afanye jambo kama lile? 3,000 kwani ni pesa kidogo sana. Lakini utapata huyu jamaa alikuwa anapitia changamoto fulani pale nje akijaribu maybe kufanya kazi yake ya wanahabari.
Ukweli.
Sasa zile maybe alikuwa maybe mshahara ilikuwa imechelewa kuingia, ama kuna jambo lilikuwa limemzidi akasema da, hizi 3,000 zitanisaidia katika kufanya kitu fulani. So mimi ninahisi kwamba tuangalie wanahabari wetu, tuwazidishie tonge kwa kuwa wanafanya kazi nzito kabisa, na changamoto pia ni mingi kabisa pale nje kabisa.
Haya, mtazamaji, tunazungumzia uadilifu na uhuru wa mwanahabari. Muda unatukimbisha sana, lakini kabla hatujamaliza mjadala huu, Don, umekuwa mtangazaji wa redio. Wewe Ombachi bado ni mtangazaji wa redio. Nyinyi kama wanahabari katika kile kitengo cha redio mnapitia changamoto gani? Nianze na wewe Openda,
Kitu ya kwanza, kitu ambayo naweza sema kuwa changamoto kuu katika mtandao kama redio, hii ni kitu ambayo inaitwa, naweza sema kwa lugha ya kizungu inaitwa old media, yani ile traditional media ambayo tumezoea.
tukimalizia.
Shida kuu ambayo iko katika saa hii mahali kama redio ni usiposhirikisha redio na mtandao, redio na jinsi ambavyo vitu vinaenda, mitandao ya kijamii na kila kitu, kila kitu itakuwa ni kama unafanya kazi bure. Maanake hata siku hizi kupata mtu, kitambo ilikuwa redio ilikuwa kama ibada. Maanake saa 1 ungesikiza redio, saa 3 ungesikiza redio, saa 6 ungesikiza redio, saa 7 ungesikiza redio.
Lazima. Lazima. Lazima.
Lakini siku hizi kila mtu unampata ako kwenye simu. Kwa hivyo usipoleta hii redio kwenye simu, usiposhirikisha redio ama hii kitu ambayo tunaita traditional media na Mitandao ya kijamii, hiyo ndio changamoto kuu, inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Changamoto kuu kwako wewe Ombachi.
Changamoto kuu ninayosema sisi tunapitia kama watangazaji wa redio ni kwamba unajua lazima mwananchi lazima uanzie mahali fulani. Lazima uanzie pale chini, ufanye kazi yako polepole, watu waikubali, alafu alimradi Mungu akijali ufike pale juu. Lakini katika hii safari ni ngumu kabisa, kwa kuwa Kenya ni ile nchi ambayo utajaribu kutafuta yale majani mabichi, yani greener pastures, lakini ukishafika pale watakuuliza wewe wajua nani hapa? Wewe wajua nani? Ndio unaweza kuwa uko na kipaji, umebarikiwa, uko sawa kabisa katika ile sajili ambayo unafanya. Lakini unafika pale unaambiwa bro, wewe unajua nani hapa? Una nini haku? So unapata no kijana bado anaanza, ndiana
Kwa hivyo hadi redio ili hadi katika mitandao kama vile redio lazima ukuwe unajua mtu ndo ufike juu.
hizo
Huwezi ingia, hata huwezi ingishwa kichwa kama hujui mtu.
Lazima kuwe na connection.
kichwa uwezi kabisa.
Huwezi ingiza. Ala. Haya basi, mtazamaji, bado tunaendelea na kumalizia, ndo tunamalizia mada yetu ya leo, na sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na uadilifu na uhuru wa wanahabari. Ongea nasi pale katika comment section katika ukurasa wetu rasmi wa Sura Kitabu, yani Facebook fan page KUTV Kenya, na nitakuwa nikipata kusoma ule ujumbe wako. Vile vile unaweza kuzungumza nasi kupitia arafa 0739110544 ama uko pale katika upande wa Twitter unatupata at KUTV_Kenya. Mimi unanipata at OJWANGMARIam. Pale Dono nampata at Nyachio C Christantans Nyachio upande wa Twitter.
Yes.
Obi, wewe unapatikana wapi?
MC Gucci Boy 1.
MC Gucci Boy katika mitandao yote ya kijamii. Nataka sasa mnipe jambo la mwisho kila mtu kuhusiana na mada yenyewe. Alafu tukimaliza hapo tutakuwa tukiingia katika kipengee ambacho lazima kila mtu anakuja sebule awe amejitayarisha. Methali ya kuhamasisha na kufurahisha, ije na ije na maana yake. Lakini kabla ya tuingie hapo kwa methali, nipe tu jambo la mwisho kwa kumalizia mada hii ya leo. Nianze nawe Openda.
Uhuru na uadilifu ni vitu ambavyo vinaenda moja kwa moja. Yaani naweza sema mi utanisamehe tu kwa sababu ya kutumia kizungu. Freedom and discipline go hand in hand. Huwezi sema ya kwamba nitakupatia uhuru kama hauna uadilifu. Kwa hivyo especially saa hii wakati ambapo tunaenda katika enzi za mitandao ambayo kupata vitu fulani inakuwa ni rahisi sana, si kama kitambo. Wanahabari inafaa tupeleke uhuru na uadilifu, na hivyo ndivyo tutaweza kusonga mbele.
Ukweli kabisa Ombachi.
Kile naweza kusema ni kwamba tuwakubali wanahabari wetu. Ile kusema tu asanti. OJWANGMARIam akipost kitu pale nikiona nasema asanti. Mimi reply kabisa. Yani ile kuwakubali tu inawapa motisha. Inafanya uamke asubuhi uende utafute habari uje utuletee. So tuwakubali na tuweze kuwaongele wanahabari wetu. Hilo naweza sema.
Haya basi, ndivyo hivyo inakuwa tamu. Muda unatukataza, unatukimbiza sana. Akumbuka mtazamaji, kutoka hapa toka tuingie katika masuala ya Euro 2020, hapa patachimbika. Lakini kabla ya hapo, ningependa tuingie katika kipengee cha tuhamasishe, tufurahie. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Uko mbali na mimi, wacha yako iwe leo.
Naweza sema ya kwamba mtafutaji hachoki. Pia inaweza enda kwamba mimi ndio nafaa kuelezea maana ya methali, na kama nilikuja na yangu.
Ukweli. Ni sawa. Ni yako, yako ndo unatupatia.
Mimi ningependa kusema ya kwamba mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Methali hii ina maana ya kwamba ukiamka na kutafuta, kukosa, unaweza kosa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini utapata. Yaani hauwezi kula wali mkavu. Sijui kama kuna mtu ambaye anapenda kula wali mkavu kweli.
Labda Ombachi.
Unajua unaweza pata pia tunaongea juu ya wali na mtu mwingine anapenda ugali. Unajua huwezi jua. Huwezi jua kuna jamaa mwingine anapenda mkate. Tunaweza hata iweka hapo ya kwamba mgaga na upwa hali mkate mkavu. Lazima iteremke na kitu.
Hali matoke kavu.
Yaani hadi hali hapo
Matoke lazima bana.
hapo umesema ukweli. Yaani hapo ni ukweli. Hivyo ningependa kuhamasisha kila mtu ambaye anatuona siku ya leo, tuendelee kutafuta, yani usiwahi acha kutafuta.
Ni kweli kabisa.
Kuacha ndio mbaya.
Haya.
Endelea hata ikiwa ngumu, kazana.
Kazana. Nikirejea kwako utakuwa ukituambia mahali tunaweza kupata na mambo kama yale, lakini kabla ya hapo Ombachi, methali yako ya kutuhamasisha na tufurahie.
Mwenda pole hajikwai. Kwa kila tunachofanya tusikuwe na haraka. So unajua haraka haraka ina baraka bro.
Haina baraka.
So tuwe na ule uadilifu kila tunachokifanya, tuwe na break bana. Kwa kuwa tusikuwe tunakimbisha tu maneno, tunaripoti tu habari hatujui, hatujasikiza huo habari yako ni ipi, watu wamepigana hatujajua kwa nini walipigana, tumekuja tu so mwenda pole hajikwai.
Marehemu Isa.
Daima.
Marehemu Isa alisema ni mos Mos, mwendo ni Mos.
Mos.
Mos. Donald Openda.
Yes.
Tuambie tunakupata wapi?
Kwanza kabisa mnanipata pale kwenye YouTube. Niko na YouTube channel inaitwa Christantus Nyachio. Kwenye mtandao wa kijamii pale inaitwa Instagram. Instagram naitwa don_Nyachio, na pale pia kwenye Twitter naitwa Nyachio C. Tafadhali nifuate, utacheka bwana. Bwana utacheka bwana. Usiponifuata bwana, unataka nani anifuate? Unataka nijifuate? Unataka nijifuate sasa?
Don anakuambia fuata nyuki yule asali.
Asali sana.
Ombachi.
Mlikuwa tunaongelea mabloga.
Ehe.
Mimi ni blogger pale YouTube.
Wewe ni blogger YouTube.
So ukikimbia pale YouTube tafuta MC Gucci TV, nafanya mambo yangu pale.
Pia wewe ni mtu wa kumwaga chai.
Naleta yale mambo na naleta pia evidence pale.
Ehe.
Kama wapenda podcast, wapenda kusikiza podcast sana, unanipata Gucci the MC. Tukiingia pale Instagram pia ni Gucci_the_MC. Tukienda pale Twitter ni MC Gucci Boy 1. Unanipata pale, tunajua tunasemezana tu vizuri.
Ukweli kabisa mtazamaji, hao nakwambia ni magwiji ambao nimekuwa nao leo katika sebule, na hapa ndo tutamatisha mjadala wa leo, lakini si vyema nitamatishe mjadala wa leo kama hatujaendelea kuona maoni mengine kadhaa ya Wakenya pale nje kuhusiana na swala nzima la uhuru na uadilifu wa wanahabari. Usiende mbali mpenzi mtazamaji, tazama maoni haya kisha nikirejea tuzungumze spoti.
Monica, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Wanahabari hupitia, kwa maoni yangu, wanahabari hupitia changamoto mingi sana. Kwa moja yao kuwa security, wana lack security. Mtu anaweza sema kitu and then baadaye akuje kutafutwa. Maybe juu ya, for example, kuna mwanahabari alitishiwa akicover something to do with corruption. Yeah, so they're afraid. Okay.
Naam, bila shaka OJWANGMARIAM, hayo ndiyo mapokezi ya baadhi ya wakazi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kuhusiana na mada yetu kuu, ambapo wengi wao wamedokeza kuwa vyombo vya habari bado havina uhuru wa kutekeleza majukumu yao. Bila shaka sina la ziada kutoka kwangu Elias Ombogo, makala ya TBT, runinga ni ya KUTV jijini Nairobi.